Lakini pale government wanamjua mwenyekiti wetu Kaliwa. Yaani ukisema tu Washunu wakakaliwa. Yaani mpaka wale Washunu wameshaambiwa wameenda polisi. Mwana isha polisi. Yaani imekuwa kero mpaka pale government. Kwa maana hiyo sisi watu wa Hongwa au mtaa wa Shunu kwa ujumla hatuna zahanati. Tunapigwa faini, tunafuatwa majumbani, tunaitwa na mgambo. Nikitaka kusainisha, nataka kuuza kaeneo kangu, naambiwa kwanza umelipa zahanati. Maana makubaliano ya watu wengi ni sheria. Tulikubaliana tuchange tujenge zahanati, na tulipewa taarifa kwamba mkurugenzi tukishamaliza tu boma haifiki hata mwezi mmoja limeezekwa, na sisi tukasema tuitikieni. Unaona? Lakini tumeitikia, tumechanga nadhani kwenye milioni 8 tumetoa ili tupate huduma ya zahanati kwa kina mama. Watu wanahangaika usiku, mtu anapata uchungu kuipata bajaji na pale Shunu, pikipiki, mtu anapata ajali. Kuna mwingine kafariki juzi kwa ajili ya pikipiki, kwa ajili ya kujifungua, kakuta kaungwaji kwenye exhaust miguuni kwa ajili ya ajali ya pikipiki, hamna usafiri wa kufika kule. Nadhani mwenyekiti, kero hiyo ya kwanza, tunataka zahanati hapa toka mwaka jana, sasa hivi ni mwaka mzima. Na sisi tunamheshimu mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, diwani wetu wanatuletea wazo wakishirikiana mtendaji, wakituambia wazo lolote tunajitahidi kutekeleza. Sio hapa tu, mpaka tumejenga majengo ya shule mpya, shule ya Mlimani, lakini haijaezekwa mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi hayo majengo hayajaezekwa. Sasa hapo tunakuaje?
Kero ya pili.
Kero ya pili, mheshimiwa, mimi nikipigiwa simu hapa nasema niko Kahama mjini, lakini sipishani na kijijini. Mjini ni umeme, mjini ni maji. Maji yanatuzunguka yako Seke kule, mtu aseke na maji. Sisi hapa Washunu mjini, kata ya mjini kabisa, nadhani kata ya Nyahanga iko mjini, hatuna maji, hatuna umeme. Nadhani unaweza kuzunguka hata mwenyewe mwenyekiti ukajionea umeme uko hapo unapopaona tu hapa. Sehemu zingine hamna umeme, ukivuka tu viwanja viwili hamna umeme. Kero nyingine ni barabara. Tulipewa heshima na Mheshimiwa Magufuli marehemu, alipo Mungu amuone. Tulipewa heshima ya kupandishwa hadhi, tukapewa manispaa, lakini barabara ya manispaa ndio hii mwenyekiti kweli? Barabara ya manispaa ndio hii mwenyekiti. Kutoka hapa kwa bodaboda nafika mjini kwa shilingi 1000, lakini mjini ni karibu, lakini ukiuliza kwa kufika mjini hapa nahangaika kufika mjini. Barabara mheshimiwa mwenyekiti hatuna. Jamani, tunaambiwa sisi tunasikia huku kwenye vyombo vya habari Kahama inashika mpaka nafasi ya kwanza kimapato. Je, hizo hela mnazipeleka wapi mheshimiwa? Hizo hela mnazipeleka wapi? Kabla mrekebishe kwanza huku, basi ndio mjitangaze kwamba tuko juu, lakini hamna kitu. Watu kupimiwa hawajapimiwa. Watu wanataka mkopo tukafute benki hata milioni 10, sina hati ya kiwanja similiki. Kila siku tunaambia wapimaji wanakuja, wakija wanaambia andaeni, tutakuwa na awamu tatu, moja, mbili, tatu, hawaoni toka mwaka juzi. Nadhani kwa hiyo mheshimiwa, niwachie na wengine, kero zangu ndio hizi hapo.
Ni kuhusu mimi ni katibu wa bodaboda group Shunu Center mbele ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi au mbele ya ofisi ya serikali ya mtaa Shunu. Hoja yangu leo kwa nayo ni kwamba ndugu mheshimiwa, mimi kama mwakilishi wa bodaboda Shunu Center niliagizwa nije nilete kero hii kwenu. Kuna kipindi tulifuatwa na viongozi wetu wa chama kuhusu kujiunga na kikundi vya asilimia vya vikundi vya watu 10. Kuna mkopo wa asilimia 10 unaotoka kwa wanavikundi wale. Ndugu mheshimiwa, kutokana na kwamba mimi ni mtu nishakuwa kiongozi ndani ya kikundi kile, nishakuwa mwenyekiti, nishakuwa hazina, nishakuwa kamanda mkuu, mpaka leo naendelea kuwajibika pale. Walinichagua niendelee kuwa katibu wa kikundi kile pale. Ndugu mheshimiwa, nishazunguka ofisi ya kata, nishaenda halmashauri, Nisharudi ofisi ya mtaa kuhangaikia swala la mkopo wa 10%. Ndugu mwenyekiti, ndugu mheshimiwa, tulishazunguka vipengele vyote tukafanikisha kupata hati, tukaenda kufungua akaunti, tukaanza kutunza pesa zetu. Lakini nataja yote hayo, nyuma yetu wakiwapo viongozi wa serikali ya mtaa pamoja na viongozi wa chama ikiwemo Mheshimiwa Jafet ambaye ndio mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa kwa kutupa mwongozo wa kuweza kufanikisha hilo. Ndugu mheshimiwa, tumeumia sana na tumesononeka sana. Kipindi nafikia hatua tumeshamaliza process zote, tunasubiria hela ile iingie kwenye akaunti yetu. Jibu linalokuja linaambiwa kwamba umri wetu sisi umesonga mbele, lakini wakati ule tunaanza kufuatilia process zile, nafikiri tulikuwa tuko darasa la 7, lakini kwa sababu tumeshamaliza process zile tumeshakuwa wazee. Lakini kilichofuata hatukuishia pale, tuliendelea kwa kuendelea viongozi wakasema sasa hivi kinachotakiwa ni kuendelea na utaratibu wa nini wa mtandao. Kweli tuliingia katika harakati za kimtandao, lakini tukaambiwa umri wetu sisi tena umesonga mbele, lakini kipindi kile tunaanza umri ulikuwa unastahili. Tukaambiwa kuanzia umri wa miaka 37 kuendelea hawatambuliki, wanaotambulika ni kuanzia 36 kurudi nyuma. Hasa leo nataka nikuulize mheshimiwa, mimi sasa hivi ni baba wa familia na mke na watoto. Utamtambua kijana mwenye umri wa miaka 36 hana pa kulala, analishwa na baba yake, anakaa kwao, huyo ndo anayefaa kumpa mkopo. Lakini mimi ninayesomesha, mimi ninayeisha familia, ninayetafuta uchumi wa nchi uendelee kukua, sitambuliki. Lakini ikifikia hatua ya uchaguzi, sanduku lile haliangalii mzee mwenye umri wa miaka 100, haliangalii mtoto mwenye umri wa miaka 19. Sasa langu kwako mimi nataka uniambie kwamba labda sisi wanaume kosa letu ni kule kuzeeka. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu mgombea urais au kuanzia umri wa miaka 40. Kwa nini rais anatambulika kuanzia miaka 40? Mimi sitambulike kuanzia miaka 40 kwenye mkopo wa halmashauri? Kwani mheshimiwa, hilo limeniuma sana, na kama kuna viongozi wengine niliwakera kwa kauli zangu, naomba mniwie radhi, ila naumia kwa sababu mimi ni Mtanzania, mimi sio Mrundi, mimi nina haki ya kusikilizwa ndani ya nchi hii. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi langu ni hilo, nilikuwa naomba unifikishe kule mbele, hata kama inafikia hatua kunatungwa taratibu za kutusaidia sisi wananchi, kutukwamua kiuchumi, tusibaguliwe, kwa sababu huyo mwanamke kwanza unayemtambua sasa hivi kwamba anastahili kuchukua mkopo hata akiwa na umri wa miaka 200, leo hii akifeli, unamwangalia mume wake yuko wapi aweze kurejesha ile hela. Kwa hiyo Mungu anatuthamini na sisi wanaume, siongelei kwa maana nalilia mkopo. No, mimi na muda mrefu niko hapa naishi kwa nguvu zangu, siishi kwa mkopo, lakini nina haki ya kulia kwa kile ambacho naona ni haki yangu mimi kama mwananchi wa Tanzania hii. Kingine najadilizia pale mzee alipobakia, nasema hivi, barabara hii hapa sijui ni ya majaribio au ilitengenezwa kwa sababu wao unakuja inaishia hapa, usiumie. Ukitoka hapa kwenda Seke barabara haipitiki. Mitaro hii inapotengenezwa ielekezwe sehemu husika, sio ili mradi tu kunatengenezwa mitaro ikaenda kusumbua wananchi wengine chini huko. Kero yangu ni hiyo, umeme na maji Kahama imekuwa kero.